Eric Omondi when he was arrested, I was mi na mse wa SPM bus tulichukuanga pikipiki tukafuatia hiyo gari ya Eric Omondi. Hiyo pickup tulifuatanga hivi hadi tukaona akiingia Central, and I was lucky enough kupata access ya kuingia ndani ya Central Police. Others walinyimwa access. Me, I was lucky enough kuingia ndani. So Eric Omondi is a friend of mine, anasema anything he starts nitakuwa namuunga mkono today, forever. Though right now he's passing through a hard moment of his life. Msione Eric Omondi ana smile ama nini, but Eric Omondi is passing through a very hard time of his life right now. He's trying to just keep the smile, but behind the smile there is struggle and everything. But I know one day, one time, as always, he always wins. And I know this time round he will win. Yeah.
Na speaking about hiyo maandamano, una hawa wasanii wenye alikuwa anatetea, unapata wengi si wenye walikuja, wengine walikuwa tu kwao nyumbani.
Hypocrites. Ah, sasa nini ma hypocrites? Ni watu sasa sisi mavigeugeu, ni watu mashoga.
But unaona watu walikuwa wanasema ati Eric Omondi si musician na mbona anatetea haki za musician? Yeye si mmoja
Eric Omondi si musician na ile ngoma nabeba mawe na namba alitoanga nabeba mawe namba alitoanga hiyo ngoma
ni yeye, lakini unaona watu wana
hakuna, lakini nani ambaye alitoanga hiyo ngoma? Tu tuende pole pole, namba alitoa hiyo ngoma nabeba mawe.
Eric Omondi
Asante. Na kwa nini unasema yeye si musician?
Si musician ana trend, yeye ni comedian stick to
Nataka tena nataka niambie wasee, before you answer Eric Omondi, kindly check your bank account balance. Angalia account yako na account ya Eric Omondi zina rhyme ama eh? Niangalie bro, angalia kama account yako na Eric Omondi kama zina rhyme, ndo uongelele kuhusu Eric Omondi. Don't just wake up and start talking about someone who amekupita not only in account but also in status. Kuna wasanii hapo hivyo wanaongelea kuhusu Eric Omondi na wakienda hata si wakienda hapa Tanzania hawajulikani. Umeelewa? So sometimes you need to put some respect to Eric Omondi. Big respect. YY juzi eti anaanza kutukana Eric Omondi. YY mwenyewe Uganda ashaendanga kufanyanga show hata Uganda. YY no, niulize sijibu swali, ashaendanga kufanyanga show hata Uganda?
Sijamwona.
Hata nasiangali mwanga American visa huyo kijana YY.
Hiyo maandamano ya Tuesday, watu wanasema pale Ringtone maybe alikuchop up ka pesa kidogo,
Si maybe alinipatia, alikuja na 1.5 M cash and I saw it hivi with my mom and we counted.
so alikupatia hiyo 1.5 million.
Ring ndo si 1 point, alipatia 10K, hakunipatia 1.5 million. Lakini aliniongezea others but kwa ile pale chini ya maji. And also apart from Ringtone also wasanii walikuwa wamekutokea pale paka KRG The Don, people had money ya kulipa Eric Omondi nini atoke bond, but luckily enough nani alikuwa ashapiga simu MP Jaguar ndo akatoka. Ringtone yes alinipatia pesa and I'm so grateful to him, is my friend and we'll continue supporting one another, me and Ringtone Apoko.
Watu wanasema ati alikusaidia kulipa rent.
Eh, si ndio, lakini hiyo pesa ilinisaidia kulipa rent but also sorting my bills. Lakini hata wewe hata hujui, watu walisema hata niliendanga nikalewa na hiyo pesa ya Ringtone. Na mimi sikunywangi pombe. Eti Mboya aliendanga akalewa.
Eh, mbona hukunywangi pombe?
I don't, the last time I drank alcohol was July 31st this year.
Si bado ni kunywa pombe?
No, you know the last time I don't drink. Ushanaelewa, like here I don't drink. If you have a, if unajua kuna kitu inakuanga na start na stop. Kama nilisemanga stop ni July 31st. That's my stop till today. Yeah.
So sahi una survive aje? Maybe seme comedy, kuna other side hustles uko nayo juu huwezi tegemea kitu moja ndio inakuletea income.
No, sina job na nataka kuambia viewers wako kama wako na job wanipe. I don't have a job. If someone can start for me a business also, it's well and good. Mi nasema mi pia wajua watu wanasemanga huyu mbaya kila siku anasaidi wangu watu anasaidi wangu watu kwa nini? But me I just want to tell people that I don't really love kusaidiwa kila siku, but I don't have a job. But if someone who has a job ama if you want to start for me a business, nitashukuru sana, and not only me but also God in heaven will be happy and he will bless you for me. My God never disappoints. Yeah.
So ni job yoyote wakiweza kupatia unaweza fanya?
Any.
Wewe uchagui kazi?
Kazi ni kazi. Kazi ni kazi.
Kazi.
Usiseme mimi ni mtu wa Hustler Nation, hapana, but kazi ni kazi. As long as napata 200 yangu 300, It will be well than kila siku kunasaidiwa manze, hiyo si fiti. Yeah.
Maybe kuna mtu nataka kupea shout out hapo.
No, I just want to tell people to subscribe to YouTube channel manze. Road to 100K subscribers. Subscribe to her YouTube channel and also support her. And if you're out there, you're a youth, unajua that you're struggling, just know your time is coming. Usiharakishe vitu, time yako inakuja, na ikishakuja hata nani akuwe nani, it will continue to shine. Harmonize jana ulisikia historia yake na Diamond, wamejaribu kumshukisha chini Harmonize, but Harmonize his time ilikuwa ishafika kwa industry. Right now ndo Harmonize ako wapi? On top. So if you are youth out there, just know when your time comes, who hata kuje nani, just know itafika. Last but not least, subscribe to my YouTube channel also, Vincent Mboya 18K. Follow me on Instagram, Vincent Mboya. I'm not on Facebook, I'm not on Twitter. I'm just on Instagram and on YouTube. Thank you so much.
It was nice having you for this short random interview.
No problem.
Nashukuru sana.
It's my pleasure. Ndakuwa nakuja anytime, any day you need me. Thank you so much.
I think tunafaa kuendelea, story ni mingi hapa sana, tunafaa kuwa na part B.
Manze.
Sasa juu ya time tunajaribu ku
Yeah, ina noma. By the way, sababu hata nafaa kuwa place by one. Nafaa kuwa hizo side za Kilimani by one. Kuna kitu nafaa kufanya na KRG na ni KRG the Don, so but anytime you need me, we just call me to plan schedule and then tutakufanya interview hadi mwenyewe utasikia raha. Thank you so much.
So guys, that was it for today. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, Orah Muthoni, and I love you guys. Mkiwa na another artist nataka, any other celebrity, just comment down below and I'll be there to bring them to you. So bye bye till next time.